Kwani hiyo wedding ya Mombasa, huyu msee kwani huyu msee ni nani bro? Ama ni rais wa forex?
By the way, hiyo ni maswali najiuliza.
Buda ulicheki entourage yake msee. Kuna hadi Ferrari, kuna Rolls Royce bro, kuna maBentley bro.
Bana. Na hizi gari mbona sizionangi zikitembea?
Hebu tujaribu ku hate, tujaribu tu kuwa haters.
Wacha, wacha. Oh, wait.
Tujaribu kuwa haters.
Hebu kidogo. Sasa huyu jamaa imagine. Yaani how expensive is that kasusu? Mbona anaifanyia harusi kubwa hivyo?
Buda, mbona ufanye wedding kama hiyo na labda hata una nguvu za kiume?
Imagine.
Alafu baadaye unakuja unagongewa na shamba boy.
Unagongewa na mtu wa nduthi. Sasa huku unajua ni wale wenye wanauzanga mnazi ndio wanakugongea.
Alafu tena wanasemaga the expensive the wedding, the hard, the more painful the divorce.
The divorce.
Hata waindi bali bro.
Imagine. Oh, unaona pale wataenda.
Alafu unajua mbona alialika Diamond? Juu hawezi afford Willy Paul bro.
By the way, ndio maana akaenda kualika Kanyau.
Alafu buda, I guess huyu jamaa ni Mjaluo. Unajua wanaume Wajaluo wanakuwa kama simp. Ndio wanafanya hizo wana flaunting just to prove a point.
Hizo vitu A point, si ndio?
Anaweza kuwa ni Mjaluo bro.
So ni Onyango Rashid.